Kuna timu nyingine tofauti labda za mahospitali au wataalamu wa tiba zingine kupita kukusanya maoni kujua Watanzania wanataka nini, na kama ndo yeye ambaye anapita kukusanya maoni, una kipi cha kumwambia?
Cha kwanza ningependa kumpa hongera sana kwa sababu ni mtaalamu wa kwanza ambaye yeye anapita mtaani kama hivi kwa wanajamii na kuweza kuomba ushauri ni jinsi gani aweze kuendeleza au kitu gani afanye ili aweze kuboresha zaidi tiba yake. Cha kwanza ningempa pongezi kubwa sana. Lakini cha pili pia ningependa tu kumwambia kuwa wananchi tunamtegemea kwa sababu kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini unashindwa, lakini tukienda kwa madokta kama hao tunaweza kufanikiwa.
Sawa, kuna utofauti gani ambao unauona kati ya tiba hizi za asili na tiba zile za kimagharibi ambazo tiba za kihospitali? Kuna utofauti wote ambao unauona na utofauti upi ambao unauona?
Utofauti sio mkubwa sana kwa sababu tunazungumzia tiba za asili. Hizi ni tiba ambazo cha kwanza, yani tuzungumzie tu, kuna baadhi ya matatizo mengine hospitalini yanakuwa ni ngumu kutibika bro. Wenyewe ndio wanakuambia hata hospitalini kuwa katafute alternative ways. Umeona bro? Kwa hiyo utofauti ambao uliopo, kwa sababu huku kuna kuwa na tiba ambayo yani tiba ambayo bro, yani nasema kuwa cha kwanza unapokelewa vizuri. Umeona bro? Kwa sababu kama sasa hivi ukienda hospitalini manesi au madaktari wanakuwa hawana discipline. Unaweza kwenda hospitalini wakakuweka sana muda mrefu sana, lakini pia wakajali mambo yao. Lakini ukienda huko wanakupokea kwa muda mwafaka, anakupa maneno mazuri, anakupa moyo, umeona? Yani unavyoenda kwa dokta, yani mwenyewe kwanza kabla hujatibiwa unakuwa tayari una matumaini. Lakini kuliko hospitalini, hospitalini unaweza kaenda lakini madokta wale au manesi wasikupokea vizuri. Umeona bro? Utofauti mkubwa uliopo nesi ni huo.
Kuna baadhi sasa ya Watanzania ambao unakuta wana matatizo lakini wapo tu nyumbani hawajachukua hatua kwenda kufanyia ufumbuzi matatizo yao. Je, unawaambia nini?
Kikubwa bro, wenyewe wanasema kuwa mficha maradhi umauti huweza kumuumbua. Unajua bro, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa na matatizo makubwa tena na wakathiri sana, sema wanakuwa wanaogopa kwenda kutafutia ufumbuzi. Unajua bro, kwa mimi hapa ningependa tu kuwashauri kuwa wasifiche maradhi. Dr. Msigwa kama huyo hapo, huyo anaweza kukusaidia na ukaweza kurudisha furaha yako. Kwa hiyo mimi ningependa tu wananchi au wanajamii wote ambao wana matatizo lakini pia wanaogopa kuweza kuyafikisha kwa dokta waweze tu kwenda, wasiogope kabisa.
Wewe kwa mpaka hivi leo kwa umri ambao uko nao, kuna tiba zozote za asili ambazo umeshawahi kuzitumia na zikakusaidia au hazijakusaidia?
Tukizungumzia sisi wa Afrika, asili yetu ni kutumia dawa sana za asili bro, kwa sababu kuna dawa zingine sisi tunazitumia sio ndio kwa Dr. Msigwa, lakini